Weka mipaka sana na ndugu zako. Ndugu ni ndugu, lakini watoto wako wabaki kuwa watoto wako.
Amina.
Kuna watu mnakaribisha ndugu wengi nyumbani, mnakaribisha ndugu wengi nyumbani kwenu. Hatukatai usiishi na ndugu zako, lakini pamoja na kuishi na ndugu zako wengi nyumbani kwako, hakikisha thamani ya mke wako inabaki pale pale, thamani ya watoto wako inakuwa namba 2, thamani ya ndugu zako inakuwa namba 3.
Amen.
Usije ikafika wakati ndugu unaishi nao, ndugu ukawathamini sana kuliko jinsi unavyothamini mkeo na watoto wako. Ipo siku hao ndugu zako hawatakuuguza, utauguzwa na mkeo pamoja na watoto wako.
Amen.
Kwa hiyo hata kama ndugu zako wanakupa siri nzuri, hata kama wanakupenda sana, leo wanaweza wakawa wanakupenda kwa sababu kuna kitu wanacho na kuna kitu wanakipata kutoka kwako, lakini amini kabisa kwamba thamani ya mke kwenye maisha na thamani ya watoto wako havibadiliki, ila vinazidiwa na thamani ya baba yako na mama yako tu. Wengine wote watabaki kuwa ndugu wa kawaida, hata kama ni wa tumbo moja atabaki kuwa ndugu. Mwanao ni mwanao, mkeo ni mkeo. Hawa wana uzito kuanzia kwenye Biblia. Mungu anawapatia uzito. Kuna makabila ambayo ndugu wanabeba thamani kubwa kwenye ndoa kuliko hata watoto, kuliko mke. Tuache hizo tabia.
Amen.
Leo huyo ndugu yako akiuguliwa na baba yake, alafu na wewe ukaumwa, ataanza kwanza kumhudumia baba yake mzazi, akimaliza ndo atakuja kukuhudumia wewe. Usije ukakosea ukawaona watoto wa ndugu zako wa thamani kuliko watoto wako. Hata kama watoto wako hawana akili, kuna mambo wanakosea, endelea kuwapa thamani kama watoto wako. Usiwape thamani watoto wa ndugu yako, watabaki kuwa watoto wa ndugu yako.
Amen.
Hawatageuka kuwa watoto wako.
Amina.